Name of Jesus. Bless my listeners wherever we are, walio katika mtandao wa Facebook, walio katika radio ya Ujuzi 97.1 FM. Naomba ya kwamba Bwana, neema yako Mungu wangu ikawe juu ya kila mmoja wao, baraka zako Bwana zikawatoshe na nguvu zako Mungu zikashuke juu ya maisha yao. We give you all the praise and we give you all the glory today, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, na kila msikilizaji akasema amen and amen, amen. I want us to pick from where we left on Sunday. Thank God we had a word yesterday. We shall continue having ones. Ni vizuri kusikiliza watu tofauti because it builds you. But I want to pick up from where I left on Sunday morning in Ephesians chapter number 4, and we are reading from verse number 11 by the grace of God to verse number 16. I will say a few things. Tuko hapa kesho, tuko hapa kesho kutwa. We shall be dwelling on these ones. We are in the book of Ephesians. We are going through the book of Ephesians. Tunajifunza juu ya kanisa, tunajifunza jinsi ya kuishi kama watu wanaomjua Bwana. Kumbuka tulipoanza chapter number 4, the first verse of the book of Ephesians says, I urge you to live a life worthy of the calling that you have received. This is an urge from the servant of God, that you may live a life worthy of the calling that you have received. A calling that is upon your life, kumaanisha ya kwamba kila wito wa Mungu uko na demand yake. Every calling of God has a demand on top of it. Kuna mahali ambapo kulingana na wito wako mpendwa, hauwezi kwenda. Kulingana na wito wako kuna vitu hauwezi kufanya. Kulingana na wito wako kuna watu huwezi tembea na wao. The Bible says live a life that is worthy the calling of God that is upon your life. There is a calling upon your life and there is a demand upon every calling. Leo ninapoitwa askofu, there are demands in the office of a bishop that are not in the office of another person. There are demands in the office of an apostle. There are demands in the office of the prophet. And the Bible saying that live in accordance, live a life befitting the calling that you have received. Mahali pote unaponisikia msikilizaji wangu, ishi maisha ambayo inaambatana na wito ambao umeitwa nao, ili kwamba watu wanapokuona ukisema mimi ni mchungaji, wacha tukaone uchungaji. Ukisema mimi ni muombezi, wacha tuone uombezi ndani yako. Ukisema mimi naimba nyimbo za kumtukuza Mungu, wacha tuone mtu aliyeitwa katika huduma ya uimbaji, kwa sababu chochote kilicho ndani yako kinastahili kudhihirika. Sisi wapendwa ni barua za kusomwa. Sisi ni barua za kusomwa. Sometimes I hear people say things mpaka ninanishangaa. Mtu anaishi maisha yoyote anataka kuishi, halafu anasema unajua, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Hapana, inajalisha. Watu wote, hata Yesu mwenyewe alitaka kujua watu wanasema mimi ni nani. Oh my God, anauliza wanafunzi wake, kule munapoenda watu wanasema mimi ni nani? Yesu alikuwa na haja ya kujua, je, watu wanamjua ama hawamjui? Mpendwa, si vibaya kujulikana. Ndio sababu unastahili kuishi maisha yanayoambatana na wito ulio juu yako. Kama unasimama madhabahuni pa Bwana na unaongoza sifa, oh my God, kuna vitu ambazo hauwezi kufanya na hautazuia watu. Mara ingine wanasikia watu wakisema, unajua, hey, mimi niliacha huduma, nilisikia watu wananiongea. Hautazuia watu kuongea. Watu wanaongea kile wanachoona. Watu wanaongea kile wanachoona na macho yao. That's why the Bible says, ishi maisha ambayo hata wale ambao wanaokulaumu wakikulaumu wakose sababu yoyote. First The Bible says, live a life that those who accuse you will have no basis of the accusation. Why? Sisi ni barua za kusomwa. Nikiwa mchungaji, I should set an example. Paul says in 1 Corinthians chapter number 11, follow me as I follow Christ. Kumaanisha ya kwamba tabia zangu, mwenendo wangu. Yesu alisema tusiwe kama Wafarisayo ambao hupatia watu mizigo ya kubeba, lakini wao hawanyooshi hata kidole kimoja wasaidie wengine kubeba huo mzigo. Mimi ninaamini kama mchungaji, ninapoambia watu waishi maisha matakatifu, I should lead by living a holy life. Ninapoambia watu watoe mali zao wamtumikie Mungu na fedha zao, I should lead my church in giving. Ninapoambia watu tuende injili tukahubiri, I should be the first evangelist in the field to go and preach the gospel, because the calling of God upon my life, I should live as an example. Na mpendo, nataka nikuambie, haukuitwa ya kwamba usemange mambo ya kwamba do as I do, do and do as I say. It is do as I do. The believer's life should be do as I do, not do as I say. Kile ambacho unachokisema mpendwa, kinastahili kuonekana kwa matendo yako. Let me tell you, my listener, people remember so much what you have done more than what you have said. People remember so much what you have done more than what you have said. Mtoto wako leo, hata kama ulimchapa akiwa grade 5, atakumbuka hiyo kitu akiwa amemaliza shule, lakini hakumbuki hata maneno yale ulimwambia akiwa mdogo. People remember what you do more than what you say. People remember your actions more than your words. It is your actions that speak louder than what you are saying. It is my prayer in Jesus' name that we believers, we the church, kitabu cha Waefeso nilisema kinarudia sana, we as, we as, we as. It is good that we keep on remembering that the people will remember us in what we have done more than what we have said. I always keep hearing people wananiambia, "Askofu, ile siku ulikuja crusade kwetu sisi tulibarikiwa sana," lakini ukimuuliza ni nini ulisikia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakumbuki. Ni kwa sababu kile anakumbuka ni kile aliona, ni hema aliyoiona, ni vyombo alizoona. Hiyo ndio vitu watu hukumbuka. They remember so much. Hata mtu anaweza sema, ile siku mlikuja hapa mkaweka hema, hiyo ndio siku niliokoka, lakini muulize, exactly what did I preach? Anakuambia, hey, naona kama ulisema mambo ya kwenda mbinguni, because people remember things they see more than the things you speak. I pray for God to help us, brothers and sisters, that we shall remember more of the things that have been told of us, that we shall know that the people remember more of what we do more than what we are saying. Tunaweza sema tunamjua Mungu, lakini maandiko inasema matendo yetu yana sauti kubwa sana. What we are doing, we can speak so loud. Tunaweza kuongea sana, tunaweza zungumza sana, tunaweza kusema kila mahali, mimi najua Mungu, mimi nimeokoka. But I want to tell you, people remember your words. People remember your actions. Sorry, people remember your actions more than they remember what you tell them. I pray in the name of Jesus that our works will be greater than our words. Our works will be better so that the people keep on remembering the good works. Yesu aliambia watu wa siku zake, even if you don't keep in mind what I am saying, remember the works. Ephesians chapter number 4 na mstari wake wa 11. Let's pick it up from there. The Bible says, so Christ himself gave The apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, the teachers, to equip his people for the work of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach the unity of faith in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining the whole measure of the fullness of Christ. We can stop there because we don't have much time. Allow me to go through these few ones that we have read between verse number 11 and verse number 13 by the grace of God. Kumbuka tunazungumza juu ya kujengwa kwa kanisa. Yesu in the book of Ephesians is talking much about the building of the church. Na akatuliachia Jumapili mahali ambapo maandiko ilituambia kila mmoja wetu tumepewa neema. And number 11 today we are reading there. Maandiko inasema, so Christ gave. It is always good for us to remember always that God is a giver. God is a giver. God is a giver. Why do we pray? It is because we know that God is a giver. Unless you know this, utakuwa mdhaifu kwa maombi, utakuwa mdhaifu kwa kumtumikia Mungu. Lakini siku ambayo unapata ufunuo that the God whom I serve is a giver. Our God is a giver. For so God loves the world that he gave his only begotten Son, that whomsoever believes in him should not perish, but have everlasting life. God is a giver. You shall remain in Jerusalem until I send your helper to you, because God is a giver. Seek and you shall find. Ask and it shall be given unto you. Matthew 7:21. Why? Because God is a giver. Mpendwa unayenisikia siku ya leo, I want to build your faith in a prayer that when you go to pray, auombi Mungu ambaye hapendi kupeana. One of the natures of God is giving. One of the natures of God is giving. Ndio maana anatupea hewa ya bure, ametupea maji ya mito ya bure, anatupea mwangaza wa bure, usiku anatoa nyota ziangaze bure. Yani God is a giver. If you look at what there's so much he has given unto you, haufanyi chochote ndio ulale. Yani unajipata tu umelala. Unaanza kutembea, miguu yako haujaweka grease, yani magari ndiyo machuma isikulane na ivunje moja na ingine. Tunakaa tukiweka magari grease, wewe miguu yako haijawekwa grease, magoti yako haiwekangwi grease. Yani leo uko miaka 50, uko miaka 60, unatembea na hakuna mtu ameweka grease kwa jointi zako, because God gave permanent grease ya kuweka katika jointi zetu, because God is a giver. God is a giver. That is why we have faith in our prayers, because God is a giver. If we pray according to his will, we know that he hears us. And if he hears us, he will do all that we have asked of him. 1 John 5:14. Ni kwa sababu our God is a giver. Mpendwa, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ya mchana wa leo. Be a prayerful person. Tafuta Mungu katika maombi. Ni kwa sababu God loves giving. He loves cheerful givers because he is a giver and we can never outgive God. Mungu hana deni ya mtu yeyote. He gives all unto us liberally. Ametupatia vyote bure. Mpendwa, our God is a giver. Ndio sababu hata anapojenga kanisa lake, kwa sababu kuna viwango ambavyo anataka kanisa lifike, kuna vipawa anapeana kanisani za bure, ili kwamba kanisa lake likaweze kujengeka, ili kwamba watu walio katika nyumba yake wakaweza kujengeka. Amepeana vipawa bure kanisani, ili kwamba yule ambaye ni muimbaji asiwe na Kiburi, ajue ya kwamba ni kupewa amepewa, ni gift amepewa kutumikia kanisa. Maandiko inasema he has given some to be apostles, yani ni kupewa umepewa. You have nothing to be proud of, you have nothing to look down people on, kwa sababu ni kupewa umepewa. The Bible said, ni nini hiyo tuko nayo ambayo hatujapewa? Ni kupewa, mpendo, umepewa. We have nothing at all to be proud of. Whatever we have is what has been given unto us. And the Bible said in his church, he has given gift, he has given apostles, wale ambao ni wakwenda. The name, the word apostle means the sent one. Kuna watu waliotuma wakapande makanisa, wakatia watu nguvu, apostles wakaenda wakafanye kazi. God or Christ has given them as giftings to the church. Ni kupeana, wamepeana kwetu, ni kupewa. I said when the Bible says he gave some, we need to look at it. Sisi tulio katika haya maofisi ya mitume, wachungaji, waalimu, tujue ya kwamba we have nothing except what is given unto us. Wale nao tunaohudumia wajue ya kwamba ni vipawa wamepewa kanisani. You cannot make anyone to be an apostle. Why do we have so many apostles on the streets? Ni kwa nini we have so many briefcase of prophets? Ni kwa nini we have so many people with titles? This is a pastor, but no one to pastor. This is a pastor, but no one to shepherd. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pengine ni watu walisema this is a pastor. Let me tell you, kama Mungu amepeana karama ya uchungaji, lazima akupatie watu wa kuchunga. Kama wewe ni mtume, lazima tukaone mazao ama matunda ya utume. Kama wewe ni nabii, lazima tuone mazao ya unabii, si unabii ambao ni wa kupora watu. Yesu alisema, freely you have been given, freely you shall give. Freely you have been given, freely you shall give. Any person, and I want to say any person ambaye karama hizi anauza, ama lazima utoe, lazima upeane pesa ili kwamba mtu afanye kazi. That is why some ambao ni wewe uliwaita, they have no flock, they have nothing. Why? Because they are not given by God. Yohana alisema, a man can have nothing unless it is given of him by God. Ninasema a man cannot have anything unless it is given by God. That is why I said on Sunday, unapojua ile neema inafanya kazi ndani yako, number one, hauwezi kuwa na kiburi kwa sababu unajua ni kupewa, nimepewa. Number two, hautadharau watu kwa sababu unajua kuitwa mchungaji ni neema yake Mungu. I tell people who come to church, mimi sijatoa mtu nyumbani, mimi sijaamsha mtu asubuhi, mimi sijapigia mtu simu. Yani ni Mungu anawatoa nyumbani katika mamia ya watu wakusanyike Redeemed, wakae pale kwa masaa wakiwa wananisikiliza. I tell people this can only be the grace of God. This can only be the grace of God. That is why I tell people who come to church, I don't want to waste anybody's time, even 5 minutes. Ni kwa sababu it is only by the grace of God ya kwamba mtu mwingine amefanya kazi siku 6 kwa siku, asubuhi saa 12 mpaka usiku saa 1, na Jumapili ile angepumzika, badala ya kupumzika anasema leo ninaenda kanisani. My brother, this can only be the grace of God.
And we have received giftings in the church. God himself gave some to be apostles, others to be prophets, others to be evangelists, others pastors and teachers. Kwa sababu gani? This is where I want us to come. Hizi karama za uchungaji, hizi karama za ualimu, they are diverse giftings. Ndio maana hata wewe mpendwa ambao unanisikiliza leo, I keep on telling people, please don't compare anyone with someone else. We are not gifted equally. Hatujapewa the same talents, hatujapewa the same giftings. Our operations by the grace of God, they are very different. Wengine ni walimu, wengine ni manabii, wengine ni wachungaji. That is where we come together. Thank God that we are coming together. And as I said, in this end times revival, tutaona watu wa Mungu wakikuja pamoja katika njia ambayo haijawahi kuonekana. Why? We are in a common battlefield. We are coming together even right from here Nanyuki, so that we can fight from one direction, because our enemy is one, the God of this world, the devil who the Bible said has blinded the eyes of many. Ndio sababu sina shida na kuketi pamoja na mhubiri awezaye kuhubiri kuliko mimi. Sina shida na kuambia mchungaji, today I'm not there, go and stand on my behalf. Why? We are not in any competition. Kila mmoja anafanya kazi aliyoitiwa. We are doing what we are doing kwa sababu tumepeana kwa kanisa. Mungu amenipeana kwako msikilizaji. Huenda hatujawahi kuonana, huenda hata sijui kama tutaonana mpaka tufike mbinguni, but God has given me as a gift to you, ili kupitia mitambo ya Ujuzi Radio leo ukiwa kwa biashara, you can listen to the word of God. Ukiwa safarini, you can listen to the word of God. And the Bible said, watu hawa wamepeanwa kwa sababu tano. I pray by the grace of God. Maybe I mentioned two before the time is over. Na maandiko inasema kwa sababu Kristo, maandiko inasema alisema nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitawahi kulishinda. Yesu aliposema nitalijenga, ndiye alijua mawe inakaa namna gani, ndiye alijua simiti itatoka wapi, ndiye alijua mchanga unaojenga nyumba yake unatoka Dodo ama utatoka Isiolo. Ndiye alijua hii nyumba yangu nitaijenga na mawe ya Kiganjo, nitaijenga na mawe ya Ndarugo. Kama vile wewe unapoanza kujenga nyumba, ni wewe unaamua ya kwamba mimi nataka kujenga nyumba yangu na mawe inayokaa hivi na hivi na hivi. Nilisema tena, mimi hupenda kukaa kama Yesu, nitumie mambo ya kawaida ili kwamba nikufunze mambo ya kiroho. Maana hivi ndivyo Yesu alifanya. Alifunza mambo ya kiroho akitumia miti ya mizeituni ambayo watu walikuwa wanaona kila mahali, akitumia mpanzi wa mbegu, kwa sababu Israeli watu ni wakulima. Alikuwa anatumia mifano tofauti, mbegu za harandani, kwa sababu hizo ndizo mbegu watu wanaona. Nami natumia mambo ya siku zetu ili kwamba nikuelezee mambo ya kiroho. Na ni kama vile Yesu anaposema nataka kujenga nyumba, nitalijenga kanisa langu, nitajenga mwili wangu. Yesu ndiye alijua mawe atakayoitumia itakaa namna gani, anajua mchanga utakaa aje, simiti itakaa aje, na mabati ni taipu gani, na misumari ni taipu gani. Mpendwa, hizi ni viungo zote Ambazo zikiletwa pamoja zinajenga nyumba. Na ndio maana 1 Corinthians 12 inasema sikio haliwezi kuambia macho ya kwamba mimi sina haja na wewe, wala miguu haiwezi kuambia mikono ya kwamba sina haja na wewe, kwa sababu it doesn't matter. Let me say again, it doesn't matter how anointed you are, you are just a part of the building. Let me repeat this. It doesn't matter whether you are a prophet, you are a singer, you are a worshiper. Wewe ni mcheza wa vyombo, wewe ni mhubiri kama mimi, wewe ni askofu kama mimi. You are just a part of the building. You cannot be the building. You are a part of the building. You are not the building. You are a part of the building. Wewe ni sehemu ya jengo. Wewe ni sehemu ya vifaa za kujenga. You are not the building. That is why we have nothing to be proud of. Siwezi kuwa mchungaji bila washirika. Siwezi kufanya kila kitu kwa kanisa. Lazima niwe na mtu wa kucheza vyombo, niwe na mtu ataosha kanisa, niwe na mtu ambaye ataongoza nyimbo, niwe na mtu ambaye atakuwa usher, niwe na mtu ambaye hata atachukua sadaka hesabu na apeleke kwenye benki, kwa sababu I cannot do everything. I am just a part of the building. I cannot say that I am redeemed. No, redeemed sio mimi, ni watu wengi waliokuja pamoja wakatengeneza Redeemed Gospel Church. Na pia Redeemed Gospel Church cannot pride itself ati unajua we are the church in town. Nonsense. We are not. The church in town is Redeemed, is another ministry, is another ministry. Tunapokuja pamoja, Yesu hakuna title mbinguni imeandikwa Redeemed. Mbinguni kile Yesu anajua is the church. Mmoja anaweza kuwa hapa, mwingine awe pale, mwingine awe Methodist, mwingine ako Presbyterian, mwingine ako Full Gospel, mwingine ako mahali fulani, mwingine ako Foursquare Gospel Mission. When we come together, Yesu anaangalia the body of Christ. There is no denomination that it can pride itself superior than the other. And I want to tell you, my brother, my sister, you are not the body. We are all parts of the body. Pride comes before a fall. That is what the Bible said. Pride comes before a fall. I am just a piece of the building. Somebody else is a piece of the building. The Bible said, yule ambaye ni mwenye nyumba anaitwa Yesu Kristo, alijua atahitaji mawe inaitwa prophets. Alikuwa anahitaji mawe ingine inaitwa mitume, ingine inaitwa nini, ili nyumba yake iweze kukamilika. Na maandiko inasema ya kwamba sisi ambao tumeitwa na Mungu tumepeanwa, tukapeanwa ili kwamba tuweze kujenga nyumba. Mwenye kujenga nyumba ndiye hukusanya vitu, alafu anaita fundi. Fundi anakuja na watu wake wa mkono ili waweze kuunganisha mawe, waweze kukoroga simiti. Yule fundi anaweza kuwa pale. Natumia mifano ya kawaida ili upate kuelewa the way Jesus wants his church to be. Unapoambia fundi, nimekupatia kazi ya kunijengea, fundi anakuja na watu, anakuja na wale tunaita watu wa mkono, wengine ni wa kuchota maji, wengine ni wa kubeba mawe, wengine ni kukoroga pale. Wanafanya kazi pamoja, baadaye wanawekelea mawe ili kwamba ile nyumba iweze kujengeka. Hakuna fundi atajenga nyumba ya ghorofa Bila watu wa mkono, nasema hakuna fundi atajenga nyumba ya ghorofa peke yake, ako na watu wa kumsaidia. Ndio maana hata mimi nikiwa mchungaji lazima niwe na watu ambao tunaita the ministry of helps, maana ni watu wa muhimu. Kukaa kwenye hichi kiti, kuna watu wamegharamika, kuna watu wanatoa mali zao, wengine hata hawajulikani, wengine hata siwajui kwa majina yao, lakini they are part of what we are doing. Na maandiko inasema sisi tumepeanwa ili kwamba number one, we equip. Number one verse number 12 inasema kazi yetu ya kwanza, wachungaji, mitume, manabii, apostles, kazi yetu ni gani ya kwanza? It is to equip the people for the work of service. It is to equip the people for the work of service. Kazi yangu kama mchungaji ni to equip the people for the work of service. Yaani watu walio kanisani, watu unayenisikiliza leo, Mungu anasema kwako uko na kazi ya kufanya. Hatukuitwa sisi the five offices tuwe sisi ndio tunafanya kazi. That's why I keep on telling people, mimi maushuhuda ambayo hupenda kanisani, I love to hear people wakiniambia, "Pastor, nilikuja nikiwa mgonjwa, ukaniombea nikapona." Of course I feel good and I give God the glory. Kwa watu nimeombea wakapona, kwa watu nimeombea miujiza ikafanyika. But I keep on saying I am more excited. I love it more wakati nasikia mshirika akinipigia simu aniambia, "Askofu, mimi Jumanne, my God, Jumanne tulikuwa kazini sokoni na dada mmoja tunafanya naye kazi akalemewa na ugonjwa, nikakumbuka maneno uliyosema ya kwamba sisi zote ni wafanyikazi. Nikaweka mkono juu ya yule mama na nikakemea ile pepo ya ugonjwa, na yule mama akapona na tukaendelea na biashara." I tell you, that is my greatest joy, kusikia ya kwamba, "Pastor, usiku saa 6 niliamka nikakuta mtoto wangu ako na joto, nikamwekelea mkono, my God, nikakemea ile pepo, mtoto akapona." That is the greatest joy as a pastor, as a bishop, as an overseer. My greatest joy is to hear people are doing the work of the ministry. My greatest joy ni kusikia ya kwamba wiki hii, pastor, nimeshuhudia watu watano wamekubali kumwamini Yesu. That is my greatest joy, ya kwamba ya people, maandiko inasema we are supposed to be growing. Sisi si watu wapendwa wa kunywa maziwa miaka yote, tunastahili kuwa tunapokea nguvu na neema ya kwamba baada ya kunywa maziwa tunaweza kukomaa. Maandiko inasema wengine walistahili kuwa waalimu, lakini mpaka leo ni watoto wachanga kwa sababu hawajakubali kula nyama na mifupa. Ninakuombea msikilizaji wangu siku ya leo, wewe si mtu wa kutoroka, wewe ni mtu wa kusimamia Yesu mahali ambapo ulipo. Philip aliteremka Samaria, mzee wa kanisa, akahubiri Samaria. He turned the city upside down. Mitume wakasikia wakiwa Jerusalem, and the Bible said they sent Peter down to Samaria ili kwamba waende wakatie Philip nguvu. Kazi yangu mpendwa ni gani? Ni kukaa kwa hii mitambo, nikutie nguvu dada, nikutie nguvu my brother, nikuambie unaweza, Unaweza kuomba na Mungu akajibu maombi yako. Unaweza kumtumikia Mungu na Mungu akajibu maombi yako. Tunapokutana kwa ibada, hata leo jioni, kazi yangu ni gani? Ni kukuambia mpendwa, you can stand, you can serve God. Unaweza kufanya nyumba yako ikawe ni madhabahu. Tunapokutana Jumapili, upenda kuambia watu kazi yangu ni gani? Ni kama vile ambavyo gari huwa inaenda iko petrol station, inanyweshwa mafuta. Yule mtu ako pale akaweka gari mafuta, yeye huchukua kifuniko ya tank, anafunika ile tanki ya gari, anaambia dereva, you can now go. Hey, you can now go. You have enough power. You have enough fuel. You can now go. Mpaka ufike the next petrol station. You can now go. Unapoweka mafuta ya gari ya shilingi 1,000 uko Nanyuki, kulingana na size ya gari yako, you can approximate na uone ya kwamba hii mafuta nimekunywa leo itanipeleka mpaka Naro Moru, itanipeleka mpaka Chaka, niongeze mafuta ingine. That is why we come to church. Mwenye kuweka mafuta kwa gari aendi na wewe, anakuwekea gari mafuta, gari ile mafuta ikichomeka. Oh my God, when the fuel is burnt in the engine, it produces power. Power to push the engine forward. I pray for you today. May the one that I release upon you today be a powerful one. May this one produce power in the inside of you. Ya kwamba ukiambiwa utakufa, unasema I have power to say I shall not die, but I shall live. Nimetiwa mafuta. Hii mafuta ina produce power in the inside of me. Ya kwamba ukiambiwa hii biashara tunafunga, unasema you don't understand what you are talking about. Nimekunywa mafuta ya neno ambalo nimesikia kwa mtumishi wa Bwana. That word is producing power. Na hizo nguvu ndani yangu, it is creative power. The Bible saying you shall declare a word, it shall be established for you. May the one that I release to you today produce power to keep you moving in the mighty name of Jesus. That is why I like telling people, when you come to church, you are coming to receive fuel. Unakuja kupokea mafuta. Unakuja kupokea mafuta ili kwamba uweze kusonga. Tukasikie tukiwa hapa, hata mtu akiwa kule Chaka ananiambia, "Pastor, nimekutana na gari ya fulani iko mbio, iko mbio." That is what I am talking about. Ya kwamba nikikaa kwenye hiki kiti ndanda yangu, kazi yangu ni kuweke mafuta. Kwa hiyo biashara ulipo, usimame na utangaze, my business cannot close down, my children cannot die, my family cannot perish. Pokea mafuta, receive the fuel that produces power in the inside of you. The word of God is a fuel that produces power in that engine that is called you. I pray for you today as I live. Neno ambalo nimeachilia kwako na kuombea dada yangu siku ya leo likazalishe nguvu katika maisha yako. Zile vitu haziko zitamke kwa nguvu. Maisha unayotaka kuishi yaite kwa nguvu. Receive the power in the mighty name of Jesus Christ. Na kuombea mpendwa, neema ya Bwana ikutoshe. Endelea kufanya kazi ya Bwana. We are here to help you do the work of ministry. Heal the sick where you are. Cast out demons where you are. Evangelize. Sema mambo ya Yesu mahali ulipo. May that grace be upon you in the name of Jesus Christ. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu. Fanya kazi ya ufalme. Hii kazi sio ya mitume tu na manabii na walimu na wachungaji, ni yako.
Ufanye kazi, evangelize, tell people about Jesus where you are, tell people that Jesus loves them where you are, in the mighty name of Jesus. May God bless you, God keep you. Kwa neema yake Bwana, tukutane siku ya kesho that we may pick on the second reason why Jesus gave gifts to the church. Shalom, God bless you. Neno hili la Bwana lina nguvu na nasema ya kwamba yote yana.